Habari mbili kuhusiana na maswala ya uhaini. Sasa tumezungumza na mchambuzi wa maswala ya siasa barani Afrika, Mika Chavala, na kwanza anaeleza tathmini yake kufuatia mashtaka haya ambayo yameonekana kuwakabili viongozi wengi wa upinzani barani Afrika.
Nadhani Afrika bado haiko tayari au haiko ready na democracy. Democracy ni mfumo ambao Afrika tunauiga, niseme tunauiga, au ni mfumo ambao tunafosiwa nao kuutumia, lakini kimsingi ukiangalia kwa undani kabisa hawa watu ambao au vyama ambavyo vimekuwa madarakani na vingi vyao Afrika, vile vyama ambavyo vimepigania uhuru wa nchi zetu haviko tayari kwa hiyo demokrasi tunaisema. Unajua, unapozungumzia demokrasi unazungumza kuhusu ni nguvu ya watu kufanya maamuzi. Na unapozungumzia nguvu ya watu, maana yake ni kwamba ukiwatumikia watu, watu wanakupa nafasi ya kuwatumikia, na usipowatumikia watu wanakupa nafasi ya kuto kutumikiwa. Sasa vyama vingi Afrika au ambavyo vimetoa Afrika kwenye ukoloni of course vimepata nafasi ya kuongoza Afrika, na vingi vyao vimeharibu wakati fulani hivi hapo katikati. Kuna vyama ambavyo bado of course vipo vinaendelea kuongoza. Unaweza ukachukulia mfano kule South Africa, chama cha ANC. Unaweza ukachukulia mfano hapa Tanzania, chama cha CCM au kilikuwa kinaitwa kwa namna nyingine, na nchi baadhi katika nchi mbalimbali za Afrika. Sasa kimsingi imefika hatua ambapo Waafrika wale ambao walipiganiwa uhuru miaka mingi iliyopita sio Waafrika ambao tunao sasa hivi. Sasa hivi una kizazi kama cha Gen Z na Gen Alpha vinakuja. Hivi ni vizazi ambavyo vinatambua ni nini vinataka, vinatambua ni nini havitaki. Na hivi ni vizazi ambavyo vimeelimika, sio kama zamani. Hawa sasa hivi Waafrika wengi wameingia vyuo, wako vyuoni na wengi hawana kazi. Yaani sasa hivi kuwa umemaliza chuo na wewe ni unaendesha bodaboda. Nipo Uganda sasa hivi na naona wengi sana wanachuo wanaendesha bodaboda, ni hali ya kawaida sana. Sasa hivi ni vizazi ambavyo vimeelewa, vimeelimika na vinajua nini kinachotaka na haviko tayari kudanganywa au kulaghaiwa na kitu chochote. Kwa sasa kuna nchi mbalimbali unakuta kwamba wapinzani wengi wanakuja kupata shida ya kubambikiwa kesi ambazo kimsingi ukiangalia hazina mashiko ya hayo mashtaka ambayo wanasema. Ni kweli, sitapenda kwenda in details kuzungumzia ni nani ni nani na face nini, kwa sababu kesi nyingine kama unafahamu ziko mahakamani, na mimi bado ni Mwafrika, ninatembea nchi nyingi sana za Afrika, natamani niendelee kupokelewa, lakini naweza nikasema kwamba kesi nyingi unaona ni kwamba ni njia au ni mbinu za kuwanyamazisha hawa wapinzani ili wasiweze kuzungumza na kutoa sauti zao au wasipate nafasi katika uongozi. Na ukitazama hiyo kiukweli sio demokrasi wanazosema za kuhujumu uchumi au za kiuhaini. Ukitazama ni kesi za kisiasa. Tushakuwa kwenye ulingo wa kisiasa, kuna mambo haupasi kushtakiwa nayo, kwa sababu ulingo wa kisiasa ni ulingo wa hoja. Yaani mtu anaweza akakugaragaza kwa hoja kwa nini anadhani wewe ni fisadi, na wewe unaweza ukamgaragaza kwa hoja kwa nini wewe si fisadi. Umeona? Kwa mwisho wa siku nadhani nchi zetu za Afrika haziko tayari kwa ajili ya demokrasi, na ndio maana unaona watu wengi wanafika hatua ya kuchukua nguvu ya umma ya dola ya kuwashitaki washtakiwa hawa kama ni wakosaji, ili kwamba waweze kuwanyong'onyeza wasiwe na nguvu ya kuendelea kupambana. Huo ni upande wa kwanza, na wa pili ni kweli wapinzani wengi wanateleza katika nchi zetu ambao wanasababisha hizo nguvu za dola ziwashtaki katika kesi za uhaini kwa sababu ya maneno yao pia.
Katika mwezi Septemba ni mwezi ambao tumesherehekea siku ya demokrasia wiki chache zilizopita. Na kwa kauli yako kwamba pengine nchi nyingi sana za Afrika bado hazijawa tayari katika mchakato mzima wa demokrasia. Hii inaonyesha ukuaji ama kushindwa kwa demokrasia katika nchi zetu, na kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya?
Kiukweli ndugu yangu, ili nitasema tu wakati wote kwamba kiukweli demokrasia imeshindwa Afrika.
Na hii sisemi kwa sababu siipendi demokrasia, lakini nasema kwa sababu ninazunguka nchi nyingi za Afrika na ninazungumza na Waafrika. Kama nilivyosema, sasa hivi niko Uganda, ninaona kinachoendelea sasa hivi Uganda. Tutakuwa naingia kwenye uchaguzi very soon, na rais wa Uganda Museveni ana run tena kwa president ya Uganda, umeona, na amekuwepo kwa muda mwingi, miaka mingi. Okay, rais wa Cameroon ana miaka 92, he's running, naye ana run tena kwa serikali yake ya Cameroon na ana miaka 92, na hata mtoto wake mwenyewe wa kike yani amemkataa, amemgomea, anasema kwamba huyu sio mtu wa kuchaguliwa, japokuwa na mambo yao binafsi anyways. Sasa hii inakuambia nini? Ukishakuwa una mazingira kama hayo katika nchi zetu, maanake ni kwamba demokrasia haina nafasi tena, yani haina nafasi, yani ipo tu kama kwa jina, lakini kiukweli kwenye reality, kwenye actual sense, unajua hatu practice. Sasa siku zote wanasema ni vyema tuwe wa kweli, ni vyema tuwe wa kweli kuhusu mifumo hii kwamba je, tutaendelea kushikamana na misingi ya kidemokrasia? Sasa kama tutashikamana kwa misingi ya kidemokrasia, ni lazima tu decide kwamba misingi yetu wa Afrika ni ipi. Ni hiyo ambayo mabeberu wanatuambia tuifuate, au tuna misingi yetu wenyewe tunaishikilia ya demokrasia ambao unaweza kukaa madarakani kwa muda wote, ambao whether ushinde au ushindwe haijalishi, lakini wewe utakuwa tu madarakani, ambayo wapinzani wengi watapata shida, watashtakiwa na nini, umeona? Au hatuna demokrasia, tuna mfumo mwingine ambao tunajitakia wenyewe. Nadhani wakati wa kuwa wazi sisi wenyewe na kufanya hayo maamuzi. Lakini pia naweza nikasema kwamba kuna nchi baadhi za Afrika ambazo zimeendelea sana katika mfumo wa kidemokrasia. Kwa mfano nchi mojawapo Afrika Mashariki, Kenya. Kenya nadhani imeendelea sana katika mfumo wao wa kidemokrasia kwa namna kubwa sana, na of course hata South Africa pia naweza nikasemea, japokuwa imekuwa na chama kimoja, lakini nayo yenyewe pia imeendelea sana katika mfumo wa kidemokrasia. Kuna nchi kama Senegal zinaendelea sana katika mfumo wa kidemokrasia, japokuwa ilipitia misukosuko miaka kama miwili iliyopita hapo nyuma. Kwa hiyo ni kuwa unaweza ukaona lile wingu kidogo linaendelea, na sasa hivi Afrika nzima pia unaweza ukaona vijana wengi wanainuka na kupigania mfumo, kwa sababu huu ndio mfumo pekee ambao unawapa nguvu watu, lakini hauipi tu nguvu dola. Kwa unaweza kukuta wananchi wanatamani mfumo huo uwepo, lakini wale wanaoshika dola hawatamani kupoteza dola na wanakandamiza huo mfumo usiwepo. Kwa hiyo ndio situation ambayo tuko nayo Afrika.
Lakini Mika, katika hizi nchi ambazo umezitaja pengine kwamba zimeonyesha kuendelea kidemokrasia, ndio nchi ambazo recently zimekuwa zikionekana kuwa na machafuko mengi. Hiyo inatuambia nini?
Hiyo inatuambia kwamba unapowapa nguvu watu, na hiyo tena inatuambia vile vile kwamba bado kuna nguvu za dola bado hazikubaliani na mfumo wa demokrasia. Watu ni kweli wameelevuka sana. Kwa mfano, chukulia mfano Kenya, watu wameelevuka sana, watu wanataka demokrasia, watu wanapaza sauti zao, lakini machafuko ambayo yametokea Kenya na watu ambao wameuawa ni kwa sababu bado unakuta serikali ilikuwa bado yani inashikilia, yani inauzuia uhuru wao kwa kiwango fulani. Sasa sisemi kwamba wasizuie, kwa sababu machafuko yakitokea, unajua watu wengi watakufa, watu wengi watapoteza mali zao. Ni vitu ambavyo havitakiwi kutokea katika nchi za kidemokrasia. Inabidi tuwe tuna uwezo wa kujadiliana kwa nguvu za hoja, lakini hii ni machafuko yanatokea pale ambapo watu wanataka kile wanachokitaka, lakini na wale walio madarakani wanataka kile wanachotaka, hawataki kuwapa wananchi kile ambacho wananchi wanakitaka. Sasa ikitokea hivyo na wananchi wamechoka, ndio hivyo unaweza kukuta yametokea machafuko. Lakini kama wananchi wange practice, yani wangefanya sehemu yao ya kidemokrasia bila machafuko, na watu walio kwenye utawala wangejua wananchi wanataka nini na waache wa exercise their right bila kufanya machafuko, basi mimi naamini kabisa tusingekuwa na machafuko. Lakini machafuko yanatokea pale ambapo upande mmoja unakuwa haujaridhia upande mwingine, kwamba wananchi wanasema tunataka hivi, na upande wa utawala unasema kwamba no, hamtafanya hivyo, na wananchi wanaona kwamba no, huu sio uhuru, hii sio demokrasia, sisi tutafanya tu kile tunachokitaka. Na hao wanasema kwa sababu mnafanya tujawaruhusu, basi tutawazuia msifanye. Kwa mwisho wa siku unaona machafuko yanatokea kwa sababu ya system kama hiyo. Lakini kama wote tungesimama katika misingi ya kidemokrasia ile tunayoisema, maanake ni kwamba kuna hatihati ya wale walio madarakani kutolewa na wananchi, kama kile ambacho kimetokea hapa recently Nepal, machafuko yaliyotokea pale ni kwa sababu ya system hiyo jinsi ilivyotokea. Umeona? Na watu wengi hawataki kuacha hicho kitokee kwa sababu ya hofu ya machafuko, lakini kimsingi wananchi wanachokitaka, hawataki machafuko, wananchi wanataka mabadiliko, kwa sababu mwisho wa siku wanaoumia ni wananchi.
This is the journey to One Africa.